Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unaitumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Andika maombi ya kufungua lango kupitia baraza la Bwana. Maombi ya kufungua lango kupitia baraza la Bwana. Yeremia sura ya 23 kuanzia mstari ule wa 18 mpaka ule mstari wa 23. Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana? Maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Mstari wa 22 na 23. Lakini kama wangeli simama katika baraza yangu, ndipo wangeliwasikiliza watu wangu maneno yangu, ndipo wangeliwasikilizisha watu wangu maneno yangu, na kuyageuza waziache njia zao mbaya na uovu wa matendo yao. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana, si Mungu aliye mbali. Watu wote tuseme amen. Ninaposema habari ya maombi ya kwenda kwenye baraza la Bwana, hii ni aina mojawapo ya maombi yaombwayo na watu wa Mungu wakiwa na jambo kwenye maisha yao linalotaka jibu kutoka kwa Mungu. Hii ni aina ya maombi yaombwayo na watu wa Mungu, yaombwayo na watu wa Mungu wanapokuwa na jambo linalotaka majibu kutoka kwa Mungu. Yako mambo kwenye maisha yako kwa akili ya kawaida hayana majibu. Yako mambo kwenye maisha yangu, kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi zako za mikono, hayana majibu. Kwa akili ya kawaida hayana majibu. Unataka kupata jibu kutoka kwa Mungu, sharti uende kwenye baraza la Bwana. Bwana akasema, nani aliyekuja kwenye baraza langu, aliyesimama kwenye baraza langu, hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Kwa kwenye maisha yetu Bwana Mungu anamtafuta mtu ambaye atachukua hatua ya imani kwenda kwenye baraza la Mungu, kwenda kuuliza kwa Mungu, kwenda kuomba kwa Mungu ili Mungu aachie majibu kwa ajili yake. Ezekieli 22:30. Bwana anatafuta mtu yeye atakayekwenda kwenye baraza la Bwana. Anasema nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayesimama mbele zangu na kulitengeneza boma. Nikastaajabu kwa sababu sikuona mtu. Swali linauliza, maana ni nani aliyesimama katika baraza la Bwana hata akalifahamu neno lake na kulisikia? Ni nani aliyetia moyoni neno langu na kulisikia? Kwa hiyo kwenye maisha yetu haya, malango yetu hayawezi kufunguka kama tutakwenda kwenye baraza la Bwana kwenda kuuliza kwa Mungu nini tufanye, nini tutende sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo katika somo hili, wakati namuomba Mungu, tunapovuka kwenda mwezi wa 10, Bwana anataka kila moja, kila familia, kila mlango wa familia twende kwenye baraza lake ili kwake tulitafute neno litakalo tufungulia njia, litakalo tufungulia njia, litakalo fungulia watoto wetu njia, litakalo fungulia uchumi wetu njia. Point iko hapa. Tunapoenda kwenye baraza la Bwana, andika, maana yake tunakwenda kulitafuta neno litakalosimama kwenye mlango ama kwenye lango lipate kutufungulia njia kwa ajili yetu sisi, kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya mali zetu. Tunakwenda kwenye maombi, kwenye baraza la Bwana. Lengo letu la kufunga na kuomba siku tatu, tunataka kwenye baraza la Bwana tulipate neno litakalo tufungulia njia sisi wenyewe, litakalo fungulia njia watoto wetu, litakalo fungulia njia mali zetu. Ezra 8:21-23. Ezra anawaambia watu wake kwa kipindi hiki wanajiandaa kutoka Babeli. Anawaambia ndugu zangu, safari tunayoiendea hii, bila Mungu hatutafika. Bila Mungu hatutavuka. Na wewe kwenye maisha yako unamhitaji Mungu, bila Mungu hautavuka. Mstari wa 21, Ezra 8. Ndipo nikaamuru watu kufunga. Ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote. Maana naliona haya kumwomba mfalme Kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani. Kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao na kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao. Basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabari. Sema amen. Kwa hapa tunaona wana wa Mungu hawa wakati wamepitia mambo magumu, miaka 70 wako uhamishoni Babeli, kuta za Yerusalemu zimechomwa moto, mahali pao pameondolewa, hekalu la Bwana limeangushwa. Israeli wametembea kwa huzuni. Sasa Mungu anainua moyo wa Ezra na wenzake. Kisoma vizuri kitabu cha Ezra, yeye anaitwa mjenzi wa hekalu. Bwana anamwambia Ezra, nimefungua lango mbele yako, nenda kajenge hekalu. Lakini Ezra anaangalia tunajenga kwa namna gani. Jambo la kwanza anasema, ndugu zangu, tufunge. Ili njia tunayoiendea, lango tunalopita, tusiende peke yetu, twende na Mungu afunguaye njia iliyonyooka. Mwezi wa 10 tunaoendea, lazima kila mmoja uende kwenye baraza la Bwana. Maana yake unakwenda mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba. Yako mambo nataka mwezi wa 10 yatimie kwako, nenda mbele za Bwana. Yako mambo nataka uyaone mwezi wa 10 kwa watoto wako, nenda mbele za Bwana. Yako mambo nataka yafanyike kwako na kwa uzao wako, nenda mbele za Bwana kwenye baraza lake. Isaya 55, fungua. Isaya 55. Kitabu cha Isaya 55, jinsi ya kwenda kwenye baraza la Bwana. Haleluya. Haleluya. Isaya 55, Biblia inasema ule mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Baba, mama, dada, kijana, mtafute Bwana maadamu anapatikana. Muite maadamu yu karibu. Kwa hapa kwenye maisha, sisi ambao tunataka tupite kwenye malango, kwenye malango unayopita kuna vita, kwenye malango unayopita kuna adui. Wako maadui wanaoonekana na wako maadui wasioonekana, lakini wote ni maadui. Kwa nini watu wanakwama malangoni? Watu wanakwama kwenye malango yao ya fursa, kwenye malango yao ya utumishi, kwenye malango yao ya elimu, kwenye malango yao ya biashara, kwa sababu hawapigani vita, ila usubiri vita ili wapigane vita. Vita vya malangoni unapigana kabla ya kupigana, au pigani wakati uko langoni. Yako mambo lazima uyafunge kabla hayajakufunga. Yako mambo lazima uyafunge kabla hayajakufunga. Yako mapepo lazima uyafunge kabla hayajakufunga. Watu wengi wanakwama malangoni, wanakwama malangoni kwa sababu usubiri kwenda kupigana vita malangoni adui anapotokea. Ezra anatufundisha, anawaambia kabla hatujaenda, hebu tuingie ndani ya maombi ya siku 3. Tunapokwenda Twende na Bwana aliyefungua lango, na we fanya hivyo, lango lako la mwezi wa 10 litafunguka. Sema amina. Kwa shida kubwa ya Wakristo wa leo ni wale ambao wanasubiri vita ndipo wapigane. Maombi yaliyochelewa huleta ushindi uliochelewa. Mipango iliyochelewa, lango lililochelewa huleta ushindi uliochelewa. Ukichelewa kuomba, umechelewesha jibu lako. Ukichelewa kuomba, umechelewesha ushindi wako. Kuna watu walichelewa kuomba. Isaya 38 mstari wa kwanza hadi wa 6. Isaya 38. Mfalme Hezekia alichelewa kwenda kwenye baraza la Bwana. Karibu afe. Karibu afe kwa sababu ya kuchelewa. Tusome. Siku hizo Hezekia aliugua mkato, akawa katika hali ya kufa. Na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamuomba Bwana akasema, E Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa neno la Bwana kutoka kwenye baraza la Mungu sasa. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, nenda ukamwambie Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyaona, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitakuongezea siku zako kiasi cha miaka 15. Nami nitakuokoa wewe na mji huu na mkono wa mfalme wa Ashuru, nami nitaulinda mji huu. Bwana asifiwe sana. Narudia Kiswahili, Bwana asifiwe sana. Usiwe mzito wa kuitikia. Kwa hapa tunamuona mfalme wa nchi. Biblia inasema alishikwa na ugonjwa. Kama ambavyo wewe unaweza ukaumwa au mtu mwingine akaumwa, ni jambo la kawaida sana. Katika miili tunaugua. Mfalme akajaribu matibabu ya kila namna, ni mkuu wa nchi. Biblia inasema hakupona. Kwa vyovyote vile akatarajia, kwa sababu yeye ni mtu wa kuheshimika, basi nabii mtu wa Mungu Isaya anakwenda kumwombea. Ukisoma maandiko unayaona kabisa. Haisemi kwamba mfalme Hezekia aliomba, inasema mfalme Hezekia akafatwa na nabii kwenda kumuona. Kwa tarajio lake alitarajia kwamba anakwenda kuwekewa mikono na mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu alipofika alimwambia kitu kingine cha tofauti toka kwenye baraza la Mungu. Akamwambia, Bwana anasema muda wako wa kuishi umeisha. Tengeneza mambo ya nyumbani mwako. Kwa lugha nyingine andika wosia. Kwa lugha nyingine gawa mali, unakwenda kufa. Kitendo kile kikamshtua mtu wa Mungu. Halo. Biblia inasema akajigeuza. Kwa lugha nyingine maana yake akabadili mtazamo wake kuhusu Mungu. Kujigeuza maana yake kuna alikokuwa anaangalia. Wako watu ambao tunaangalia wale walioko mbele yetu, wale walioko nyuma yetu, wale walioko ofisini kwetu, wale ambao tunawategemea watatusaidia, Leo nataka nikutie moyo, jigeuze na umtazame Yesu Kristo. Kwa mahali hapa tunaona mfalme akajigeuza. Kwa Biblia inaposema kujigeuza ni kujigeuza. Akabadilisha mtazamo wake. Akajua katika Israeli yuko Mungu anayesikia. Akageuka akauangalia ukuta wa maombolezo. Akaanza kuomba. Akaanza kuomba. Narudia tena, akaanza kuomba. Wakati anaomba, maana yake akaenda kwenye baraza la Mungu. Anamwambia Bwana, maisha yangu yote nimekutumikia. Biblia inasema akamkumbusha, njoni tusemezane, asema Bwana, eleza mambo yako upewe haki yako. Wewe baba, we mama, unayo nafasi ya kumkumbusha Mungu. Unayo nafasi ya kudai kwa Mungu. Kama unaumwa, dai uponyaji. Kama unataka baraka, dai baraka. Kama unataka heshima, dai heshima, kwa sababu kwenye baraza la Mungu unakwenda kwa hoja zenye nguvu. Nataka nisikie amina. Nataka nisikie amina. Kwa hiyo mahali hapa tunaona mtu wa Mungu akaenda. Alipoenda mtu wa Mungu mahali pale mbele za Bwana akaomba, na maombi yake yalikuwa ni kumkumbusha Bwana. Maana yake alikwenda na mafaili. Maana yake alikwenda na sadaka zake. Maana yake alikwenda na utumishi wake. Akamwambia Mungu, kumbuka. Wewe unalo la kumkumbusha. Kwa siku ya Ijumaa nenda kamkumbushe Mungu. Mwambie Bwana, kumbuka. Huyu Bwana alipokumbusha, Mungu akaleta jibu. Sasa swali la kujiuliza, aliomba mwingine, jibu likapitia kwa mtu mwingine. Nisikilize vizuri. Kwa hapa ndipo unapoweza kugundua siri kwamba mtu wa Mungu anayetaka majibu toka kwenye baraza la Bwana lazima aombe ili mtumishi wa Mungu apewe jibu kwa ajili yake. Hezekia alipopiga magoti akaomba, jibu likaja kwa Isaya. Jibu litakuja kwa mchungaji. Nasema jibu litakuja kwa mchungaji. Jibu litakuja kwa baba yako. Jibu litakuja kwa mama yako. Jibu litakuja kwa mume wako. Jibu litakuja kwa bosi wako. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Naye neno akavaa mwili akaja kwetu. Yohana sura ya kwanza mstari wa 18. Naye neno akavaa mwili. Kwa mahali hapa tunaona Isaya anaomba. Isaya anapokea jibu la muombaji anaitwa Mfalme Hezekia. Jibu linakwenda kwa mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu huyu anapokea jibu. Anapokea jibu. Anapokea jibu. Nasema anapokea jibu kwa sababu aliomba. Lakini pointi yangu, maombi yaliyochelewa huchelewesha majibu. Iko miradi mingi imekufa. Ziko ndoa nyingi zimekufa. Huko utumishi mwingi umekufa kwa sababu ya watu wa Mungu waliowekwa kuomba kutokuomba kwa wakati. Tukishaanza kufa ndo tunamtafuta Mungu. Jioni ya leo naomba umtafute Mungu. Kwa maombi yaliyochelewa, ukichelewa kwenda kwenye baraza la Bwana, unaweza ukajikuta kwenye hatari ya kufa ama ukafa. Kwa kuna watu ambao wamechelewesha miujiza yao, wamechelewesha baraka zao kwa sababu hawakwenda kwenye baraza la Bwana. Kwa tunapotaka kupenya kwenye malango, malango yaliyobeba fursa, malango yaliyobeba heshima, malango yaliyobeba ustawi wetu, lazima twende Kwanza kwenye baraza la Bwana tulitafute neno litakaloongoza maisha yetu. Kwa ninakuandaa kwa ajili ya maombi ya siku ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ni maombi ya kufungua malango kupitia baraza la Bwana. Ukisoma Habakuki sura ya 2 kwenda kwenye baraza la Bwana, Habakuki anasema mimi nitasimama katika zamu yangu. Mimi nitasimama katika zamu yangu. Nitasimama katika zamu yangu. Nitajiweka juu ya mnara. Nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi atakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. Haleluya. Ukisoma hii sura ya kwanza utaona Habakuki alikuwa na malalamiko. Kwa lugha nyingine alikuwa na hoja tata ambazo hazina majibu. Anakwenda mbele za Bwana ili kupeleka hoja zake. Anasema nitasimama katika zamu. Wiki hii baba, wiki hii mama, simama katika zamu yako. Kwa ajili yako mwenyewe simama katika zamu yako. Kwa ajili ya watoto wako simama katika zamu yako. Kwa ajili ya ndoa yako simama katika zamu yako. Kwa ajili ya utumishi wako simama katika zamu yako. Sitaki tuende na hoja za Habakuki, tuende na alichokifanya Habakuki. Inawezekana mazingira ya Habakuki yalikuwa ni tofauti na ya kwako, lakini wewe na mimi tuna sababu. Kwa wakati namuomba Mungu siku ya Ijumaa hapa kwenye maombi, Bwana akaniambia nitafutie watu waombolezao, waje waombe kwa ajili yao, waje waombe kwa ajili ya uzao wao, waje waombe kwa ajili ya watoto wao ambao wanazimia. Waambie watu wangu waje kwenye baraza. Kwa kuna familia ambao tuna uzao na uzao wetu hauko sawa. Tuna watoto waliokamatwa, tuna watoto waliofungwa, tuna watoto wanaotumikishwa. Hicho ndicho Mungu ameniambia niwaambie, twende kwenye baraza lake kwa ajili ya watoto wetu. Yeremia sura ya 9. Yeremia sura ya 9 na ule mstari wa 17. Kwa habari ya uzao wa mwanamke, kwa habari ya familia yenu, kwa habari ya uzao wa mama yako, njoo. Bwana majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje, wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikika toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, na kila mmoja jirani yake kulia. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Bwana asifiwe sana. Haya maandiko tuliyosoma hapa ndipo Bwana aliposema na mimi, walete watu kwenye baraza.
Kwa habari ya watoto wao, kwa habari ya familia zao, kwa habari ya kizazi chao, waje mbele zangu, waje mbele zangu, waje mbele zangu kwenye baraza langu, waseme na mimi niwape neno kwa ajili ya maisha yao. Biblia inasema kawaiteni wanawake, na kila mmoja aliyoko duniani amezaliwa na mwanamke. Siongelei wanawake kama wanawake, tunaongelea watu wawezao kuomba, wawezao kumlilia Bwana kwa ajili ya vizazi vyao. Bwana anasema mauti imepanda madirishani mwenu. Wako watoto ambao wanakamatwa katika ulimwengu wa roho, wana majina ya kuwa hai lakini wamekufa kwa sababu ya matendo ya giza wanayoishi. Wewe baba, wewe mama, Bwana nataka uje uomboleze. Familia yako unaifahamu, watoto wako unawafahamu, kaka zako unawafahamu, dada zako unawafahamu, tumbo la mama yako unalifahamu, linahitaji neno la kusaidia. Yako matumbo ambayo yana matatizo makubwa, bila kwenda kwenye baraza la Bwana unaweza ukapata shida. Tunamuona mwanamke mmoja kwenye Biblia anaitwa Rebeka, Mwanzo sura 24. Ilibidi aende kwenye baraza la Bwana kwa ajili ya uzao wake. Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa hazai. Naye Bwana akamuitikia Rebeka mkewe, akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake. Naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Tumesoma Yeremia 23:18. Nani aliyekwenda kwenye baraza la Bwana kuuliza neno? Rebeka akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia Rebeka, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu wamefarakana tangu tumboni mwako. Na kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Na siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwemo tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamuita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake anamshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Isaka, yeye aliomba kwa sababu mke wake amekaa kwenye ndoa miaka 20 hakuna mtoto. Mwaka wa 19 kwenda mwaka wa 20 akabidi aende kwenye baraza la Bwana. Hello. Kuna maisha mengine, kuna malango mengine hayatafunguka mpaka umeomba. Isaka alioa akiwa na miaka 40. Amepata watoto wakiwa na miaka 60. Jumla ni miaka 19 ya kusubiri majibu. Unaweza sasa hivi ukaona kwenye watoto wako hakuna shida kwa sababu ni wadogo. Lakini wale wenye watoto wakubwa kuanzia miaka 18 na kuendelea, ninalolisema lina maana kwao. Kanisa la Bwana tunahitaji kuvuka kutoka hatua kandamizi Kwa maombi yangu ya tarehe 2 mwezi wa 10, takapokuwa nahitimisha mahali hapa, naenda kuombea uzao wa mwanamke. Amina ndogo. Uzao wa mwanamke. Naenda kuombea uzao wa mwanamke. Kwa nini tuombee uzao? Kuna sababu. Sababu ya kwanza tunaiona, mama huyu Rebeka alizaa mafarakano. Kazaa watoto hawaelewani, watoto wanaoshikiana panga, watoto wanaotaka kuangamizana. Tunaweza kuwa ndani ya kanisa, tunaweza kuwa ndani ya familia, tunaweza kuwa ndani ya taifa, kama hakuna Mungu ndani mwetu hatutaelewana. Kwa leo hapa tunapojifunza, tunamuona Isaka anaomba Mungu. Kweli Mungu akamuitikia, mama akabeba mimba. Alipoenda kuzaa huyu mwanamke akazaa mafarakano. Bwana anamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, wamefarakana, dada na kaka waelewani, kaka na kaka waelewani, mtu mdogo na mtu mkubwa waelewani. Tutakwenda kufanya maombi kwenye malango ya familia kuondoa mafarakano kwenye familia yetu. Sababu ya pili itakayokwenda kuisimamia, kwa nini tuombe, twende kwenye baraza la Bwana kwa ajili ya uzao wetu, kwa ajili ya familia zetu, kwa ajili ya watoto wetu. Tunakwenda kubatilisha roho ya mauti kwenye uzao wetu, kwenye vizazi vyetu, kwenye familia zetu tulikozaliwa. Tunamwambia Bwana, hii mauti imeshapanda, tumeiona iko dirishani. Tumesoma Yeremia 9:21. Anasema mauti imepanda madirishani, inataka iwakatilie mbali watoto, iwakatilie mbali vijana. Hapa ninataka niongee, kuna familia ambayo mnazika kila mwaka. Tunaelekea mwisho wa mwaka. Kuna watu ambao wameshalengwa mwezi wa 10 hawamalizi. Kuna watu ambao wamelengwa mwezi wa 11 hawafiki. Kuna watu wamelengwa mwezi wa 12 hawafiki. Ili wafike lazima tuwafikishe kwa maombi. Ningekuwa ningesema amina. Ndani ya familia kuna watu ambao wametupiwa mauti. Wako watu tulianza nao mwaka hatunao, lakini kila mmoja alipokuwa anaingia ndani ya mwaka alikuwa anasema, Mungu mwaka huu unilinde. Tumesoma vizuri, anasema Yeremia 9, turudi Yeremia 9 mstari wa 21. Anasema kwa maana mauti imepanda madirishani mwetu, imeingia majumbani mwetu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje na vijana katika njia kuu. Kuna magonjwa ambayo yanaingia kwenye familia, yanaanza kula mmoja baada ya mwingine, yanaingia ndani ya familia. Kwa maombi haya yatakapokwenda kwenye baraza la Bwana, tutaiambia mauti kwa jina la Yesu, tunakuwekea mpaka, hautavuka kuingia ndani ya nyumba letu, ndani ya tumbo la mama yangu, ndani ya baba yangu, ndani ya familia yangu. Wewe mauti na kuzuia. Anayeliamini hilo neno aseme amina. Kutoka 8:21 hadi 23.
Anasema nami nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao, nami nitaweka mpaka. Hiyo mauti inayoua watu wengine kwenye uzao wako haitaingia. Kama Mungu anamwambia Musa, wakati watu wa Misri wanakufa, watu wangu wa Gosheni, watu wangu wanaokaa Gosheni, wao hawatakufa. Kwa tunakwenda kuikamata mauti. Sema amina. Tunayo mamlaka ya kuizuia mauti isiingie kwenye nyumba zetu. Anayeamini aseme amina. Kwa ninakuandaa, tutafunga Ijumaa, Jumamosi tutakutana, Ijumaa tutakutana, lakini Jumapili ya tarehe 2, hili ndio nitakalo kwenda kulifanya kwenye ibada ya tarehe 2. Sasa wewe unayetaka kufa lala, lakini wewe ambaye unataka kuizuia mauti isiingie kwako, tukutane kwenye baraza la Bwana tarehe 2. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tukutane kwenye baraza. Nani anakwenda kwenye baraza la Bwana? Ni yule aliye na sababu. Ni yule aliye na sababu za kimsingi. Kwa Bwana anasema ataweka mpaka, atazuia. Na Mungu akizuia, nani atakayesema iwe? Kwa wakati mwingine tunaharibikiwa kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye afya. Watu wetu wanaharibikiwa kwa sababu hatujaenda nao kwenye baraza la Bwana. Kwa maombi haya kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya uzao wako, kwa ajili ya uzao wa mama yako, kwa ajili ya familia yako, usiyakose. Kwa pointi namba 3, kwa nini tuende kwenye baraza la Bwana kufungua lango? Tunafungua lango la nini? Kwa ajili ya familia, kwa ajili ya uzao. Tunakwenda kuondoa kwenye malango yetu, malango ya watoto wetu, malango ya familia zetu, roho za kufa kufa na kuzaa mapoza. Kuna watu kwenye malango yao hakuna ustawi. Kwa maombi haya yataachilia lango lako lifunguliwe. Kwangu nasema amina. Hatuombi bila sababu, tunaomba tukiwa na sababu. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, watu wa mjini wakamwendea Nabii Elisha wakamwambia, kwenye lango letu kila tunacholima, kila tunachofuga, kila tunachokifanya hakizai, kinazaa kufa kufa, kinazaa mapoza kwenye lango letu la mji. Wafalme wa Pili sura ile ya 2 mstari wa 19 hadi wa 22, kuondoa roho ya kufa kufa kwenye malango ya familia. Wanaenda kwenye baraza la Bwana watu wa Yeriko, wanamwambia mtu wa Mungu, tunakufa, hatuna maji ya kunywa, kila tunachofuga, kila tunacholima kinakufa. Kwa lugha nyingine, hawakuwa na ustawi wa aina yoyote, hawakuwa na riziki. Kaangalie familia yenu, kaangalie watoto wako, wamesoma lakini hawana riziki, wamesoma hawana kazi, wana mili, wana afya, lakini hawana riziki ziwazo zote kwenye mikono yao. Kaangalie kaka yako, kaangalie dada yako. Nani atakwenda kwenye baraza la Bwana akalitafute neno litakalosimama kwenye malango yako, kwenye malango ya ukoo wako, likabadilisha mazingira yaliyopo?
Tunahitaji neno wana wa Mungu. Oho, tunahitaji neno wana wa Mungu. Linatoka wapi? Watu hawa walipoenda wakamwambia nabii Elisha. Elisha akawaambia, naomba tusome Wafalme wa Pili. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 19. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali hapa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawasawa na neno la Elisha alilonena. Kwa ndugu zangu, wewe unafahamu lango gani umetoka, unatokea. Watu hawa walikwenda kwa ajili ya mji wao, na wewe njoo kwa ajili yako, njoo kwa ajili ya watoto wako, njoo kwa ajili ya familia yako, njoo kwenye baraza. Wakaenda wakasimama mbele za Mungu. Tuna watu wako Dar es Salaam wanapiga simu waombewe kwenye simu, sawa. Lakini kama unaweza ukaamka asubuhi ukaenda Muhimbili kumuona mgonjwa, unaweza ukaenda kwenye Muhimbili ya mbinguni ukakutana na Yesu pia. Panga ni kuchagua. Subiri uende Muhimbili kama hautakwenda kwenye ibada. Kama hautakwenda kwenye baraza la Mungu, utakwenda kwenye baraza la hospitali. Kuna watu kwenye hali zao hawamtafuti Mungu. Ibada maana yake njoo useme na Mungu wako, muulize Mungu. Bwana, nataka nikuone kwenye malango yangu. Bwana, nataka nikuone kwenye familia yangu. Bwana, nataka nikuone kwa mzaliwa wangu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano mpaka wa 12 huko. Unatamka. Roho ya kukwama, roho ya kuzaa mapoza ipo. Wako waliosomesha kama hawakusomesha. Wako waliozaa kama hawakuzaa. Wako ambao wana hasara kwenye familia yao isiyoneneka. Bwana akuondolee hasara, aweke ustawi kwenye familia yako. Zaburi 115 mstari wa 12 hadi wa 16. Bwana ametukumbuka naye atatubariki sisi. Kama uko miongoni mwa sisi, sema sisi tumebarikiwa. Bwana ataubariki mlango wa Israeli. Bwana ataubariki mlango wa Haruni. Bwana ataubariki mlango wako. Bwana ataubariki mlango wa baba yako. Bwana ataubariki mlango wa mama yako. Bwana ataubariki mlango wangu na ataubariki mlango wa kanisa hili. Sema amina kwa jina la Yesu. Atawabariki wamchao Bwana, wadogo kwa wakubwa. Bwana awaongeze nyinyi, nyinyi na watoto wenu, na mbarikiwe nyinyi na Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa wanasema waziwazi, Bwana anakwenda kuwabariki wamchao. Pole, hili neno linazunguka, ni adui tu. Nasema Bwana anakwenda kuwabariki wamchao. Bwana atakubariki wewe na Bwana atabariki watoto wenu. Watoto wenu, uzao wenu unakwenda kubarikiwa. Kwa ninaalika watu wote toka maeneo yote ya Dar es Salaam, ya Pwani, waje kwenye baraza la Bwana. Kwenye baraza hili la tarehe 2 kuna mkono wa Mungu wa ajabu.
Kwa jambo la nne ambalo Mungu atalifanya kwenye baraza ile, ataondoa mabaya yote yasiingie kwako, yasiingie kwa uzao wako, yasiingie kwenye mali zako. Hata kama yameamuliwa mabaya, mabaya tarehe 2 yanafika mwisho. Kama hutaki mabaya, njoo. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ile ya 4. Mahali hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Yabes. Biblia inasema Yabes alikuwa na heshima kuliko nduguze. Bwana alimuinua Yabes kuliko nduguze. Na wewe unakwenda kuinuliwa kuliko ndugu zako. Narudia, na wewe unaenda kuinuliwa kuliko ndugu zako. Wewe unakwenda kuinuliwa kuliko watoto wa mama yako. Na watoto wako wanakwenda kuinuliwa kuliko watoto wa majirani zako. Yabes alikuwa na heshima kuliko. Inawezekana mko level moja, lakini Mungu analoenda kufanya kwako ni la ajabu. Wale wote waliofikiria kwamba wewe na wao mnalingana, watakuona ukienda juu, watakuona ukienda juu, watakuona ukienda juu, kwa sababu Mungu anakwenda kuiachilia heshima kwa yeye anayemheshimu Mungu. Kwa hiyo Yabesi alizaliwa, mama yake akasema, mwanangu, wewe jina lako ni Yabesi, maana yake ni huzuni. Maisha yako yatakuwa ni huzuni, ndoa yake itakuwa ni huzuni, kilimo chako ni huzuni, biashara yako ni huzuni, elimu yako ni huzuni. Kuna watu wanaishi kwenye maisha ya huzuni. Anakuambia mchungaji, sijawahi mimi kufurahi tangu nipate akili. Kuna mwingine hajawahi kupata furaha kwenye ndoa yake. Kuna mwingine hajawahi kupata furaha kwenye utumishi wake. Hana furaha. Just yupo yupo. Adui anapopambana na sisi kwenye malango, lazima na sisi tupambane kwenye malango. Bahati mbaya tulionayo, hatusimami katika zamu zetu. Tunaona hapa Yabes, yeye akatoka. Biblia inasema Yabes alipomjua Mungu wa Israeli, Mambo ya Nyakati wa 4. Huyo Yabes, naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamaye akamuita jina lake Yabes akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Hello. Huyo Yabes akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba Bwana ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, na ungenilinda na uovu, ili usiwe kwenye huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Nataka nisikie amina. Yabes anakwenda mwenyewe. Kazaliwa akakuta amezungukwa na mazingira ambayo hayataleta furaha. Ndugu yangu, umeokoka, na uokovu tulionao, Bwana asema wote waliompokea wamefanyika kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu hawapaswi kuwa na huzuni. Oho. Wana wa Mungu hawapaswi kuwa na huzuni. Huzuni sio fungu lako. Unapokwenda kwenye biashara ukapata hasara, inazalisha huzuni. Unapokwenda kwenye kilimo ukapata hasara, inazalisha huzuni. Unapokwenda kwenye kufuga mifugo ikafa, inazalisha huzuni. Sio kwamba eti Yabes alikuwa na huzuni, mambo yake yote yalikuwa hayaendi. Akaamua kwenda kwa Bwana kwenye baraza, akamlingana Bwana, maana yake akamuomba Bwana, akamwambia Bwana kumbuka. Akamwambia Bwana, naomba unibariki, bariki miliki zangu. Anaombea kazi, miliki, hose, miliki, territory, hose.
Hapa alipoandika ozi maana yake ni miliki, territory. Sio ukasema hozi, mchungaji hozi, pembe ya ng'ombe au pembe ya nini? Maana yake ni territory. Kwa hiyo Yabesi anamiliki, anaomba Mungu amiliki, abariki miliki zake. Kwa lugha nyingine tunakwenda kuomba Bwana aondoe huzuni kwenye malango ya biashara, malango ya elimu, malango ya ndoa, malango ya uchumi. Hutakutana na huzuni, bali utakutana na furaha inayotokana na faida. Isaya 60:11 anasema, na malango yako yawe wazi daima, maana yake uyafungue ili watu hawa mataifa wakuletee faida. Kwa hautapata faida bila kuiomba faida. Faida ni roho na hasara ni roho. Kuna watu ambao wanatembea na hasara, lakini kuna watu ambao tunatembea na faida, na Mungu akufanye kuwa faida. Watoto wako wawe faida, usizae hasara. Zaburi 91:10. Hello. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Kwa nini mabaya yasikupate? Bwana anasema atakuagizia malaika, wewe uliyeomba, mikononi mwao watakuchukua. Wakikuchukua wewe, wamechukua biashara yako. Wakikuchukua wewe, wamechukua uzao wako. Hautajikwaa popote ambako adui amekusudia ujikwae. Point namba 5. Kwa nini tuende kwenye baraza la Bwana? Tunakwenda kwenye baraza la Bwana kwa ajili ya uzao wetu. Usiwe ni uzao ambao unapita kwenye lango la kutumikishwa. Kwa lugha nyingine, tunakwenda kuikataa roho ya utumwa, utumwa wa dhambi, utumwa wa ulevi, utumwa wa umalaya, utumwa wa umaskini, utumwa wa madeni, utumwa wa kufeli. Ni utumwa tu. Narudia, tunakwenda kwenye baraza la Bwana kuomba. Lengo lake ni kukomesha roho ya utumwa isiwe kwa watoto wetu, wasiwe watumwa wa mtu yoyote, wasiwe watumwa wa mizimu ya kwenu, wasiwe watumwa wa ulevi, wasiwe watumwa wa ukahaba, wasiwe watumwa wa umaskini. Wao watakwenda kumiliki mlango wa maadui zako. Maana yake usipoombea watoto wako watamilikiwa. Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 7. Mahali pale utamuona mama mmoja analia, anakwenda kwenye baraza la Bwana, mke za wana wa manabii. Anamwambia Nabii Elisha, anasema wanangu wanachukuliwa kwenda kuwa watumwa kwa sababu ya deni la baba yao aliloliacha. Siongelee deni la hela, ongelea deni. Inawezekana baba yake alikuwa anadaiwa na mizimu, wanataka damu. Baba yako au babu yako anadaiwa na maagano aliyoyaingia huko zamani. Kizazi cha kwanza kinapata shida, kizazi cha pili kinapata shida, kizazi cha tatu kinapata shida kwa sababu ya deni. Watoto hawa wanazaliwa hawajui kama baba yao alishawauza.
Sijui kama unaelewa point. Deni katika ulimwengu wa roho linaweza kuwa deni la kiagano, deni la kimizimu, ni deni. Watu wengi wanamilikiwa kiroho kwa sababu ya deni, si kwa sababu wao walikopa, kwa sababu waliuzwa kimizimu. Siku moja analetewa kijana mmoja hapa, nasema mchungaji, nimemleta mwanangu, mama yule amemleta, anasema huyu mtoto anaumwa kichwa sana, lakini ananiambia mchungaji, kichwa hiki kimemuua kaka yake. Mwaka jana nimezika kwetu ni Iringa, tumeenda tumezika, tumerudi, na mwaka huu mwanangu tena wa kiume anayefuata kichwa kile kile. Kwa nikagundua hapa sio kichwa bali ni deni. Kuweka mikono juu ya huyu bwana mdogo, pepo zikalipuka, tunawadai sisi, tumekula wa kwetu wameisha, ni zamu yao na wenyewe wa kwao kuliwa, kwa sababu na wenyewe kwenye kula walikuwemo, walikuwa na kura. Kwa na huyu alipokuja Iringa kuzika, tulishamuonyesha kwenye video yetu ni zamu yake. Kijana hana habari, mama yake mzazi hana habari, ndiye anayasikia yaliyofanywa na babu yao pale Iringa. Kashamaliza wa wengine, ni zamu yao kwake na yeye kuleta wa kwake. Supu supu. Kwa ndugu zangu, mimi naposema habari ya kwenda kwenye baraza la Bwana, unaweza usielewe sana kwa sababu hujadaiwa supu. Siku akikudai supu ndio utajua nini maana ya maombi ya kabla ya. Yule mama ninaomba kwa ajili ya kijana yule. Wakasema historia walivyokula nyama za watu pale Iringa. Kana ngozi. Wakasema sasa ni zamu yao. Dogo kichwa kipoi. Kwa nikaweka mkono kwa jina la Yesu. Yule kijana akafunguka. Kwa walisema hawa watoto wa kiume hata baki mtu, kama tulivyokula wa kwetu na wao wanaliwa deni. Kwa hiyo mama anakwenda kwenye baraza, anasema aliyekuwa anamdai mume wangu kaja kuchukua wanangu, mzee nisaidie. Hili lilikuwa ni deni la fedha. Lakini na wewe ukajiuliza, huyu aliyekuja kuchukua watoto kwenda kulipa deni kwa kufanya kazi, maana yake aligundua ndani ya watoto wale kuna kipawa, alikuwa hajui kuchukua mazeze. Na kwenye familia yako wanatafuta yule ambaye ulizani atakuwa mguu wako, atakuwa jicho lako kwenye uzee wako, ndiye wanampiga, wanampeleka kwao. Kale katoto ulikokuwa unakategemea kwamba haka katakuwa faraja ya uzee wangu, wanakatandika. Unalia kilio cha ajabu. Watoto unaweza ukazaa wengi, lakini huwezi ukawategemea wote. Kuna mwenzako unayejua huyu hata niuza. Huyo huyo naye mwangalia na wao wanamwangalia. Jioni ya leo Bwana amlinde mwanao asiwe mtumwa wa mtu yoyote. Leo kwa sababu una nguvu, weka protection. Kuna wakati utazeeka mama, haya maombi utayaweza. Kuna wakati mwili utakataa, utafunga. Kuomba ni sasa, kufunga ni sasa, kumtafuta Mungu ni sasa, akiba ya mbele. Mgonjwa aombi, mgonjwa anaombewa.
Huyu mama mke za wana manabii hana maombi tena, analia tu. Mmewe kafa, watoto wanakwenda kuwa watumwa. 7 years. Si ajabu alikuwa ni mzee, ndio wanaochanja kuni, ndio wanamtafutia chakula. Angalia Biblia inasemaje. Elisha akamwambia, nenda kawaambie wanao wale ambao wanakwenda kufanywa kuwa watumwa. Neno toka kwenye baraza la Bwana linasema kawaambie wanao. Si kama unaelewa. Huyu jamaa anayedai kaja kuchukua watoto, na Mungu anataka watoto kuwatumia watoto ili kuondoa matatizo kwenye familia. Hujanielewa? Anayedai akuja kuchukua mwanamke aliyezaa, kaja kuchukua uzao wake. Na Mungu alipoleta jibu kwa mama, hakumwambia mama akaazime vyombo. Alisema nenda kaambie watoto wako waende huko na huko wakaazime vyombo, waende shuleni, waende kwenye biashara, waende kwenye kilimo, waende huko na huko, walete ili waondoe matatizo kwenye familia yako. Kwa leo mtu anapopiga mtoto wake amekupiga. Huo ndio kweli. Kwa wale ambao hawana watoto hawaelewi. Lakini wazazi tulio wengi, watoto wetu wakipigwa tunakaa chini, hatuna cha kuongea. Kuna umri ukifika hauishi wewe, unaishi kwa watoto. Kwa ukiniambia mimi hapa umri ulionao kwamba napambana kwa ajili ya maisha yangu ya kesho, yapi? Kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5. Jambo la 6. Haya maombi ya kwenda kwenye baraza la Bwana yanakwenda kuachilia ukingo wa kimungu, kuzingira uzao, kuzingira familia. Natamani sikia amina ya kueleweka. Ukingo. Ayubu sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 10. Biblia inasema Ayubu kila asubuhi na mapema huamka kabla ya kujacha, huenda kwenye baraza la Bwana. Tusome huo mstari, Ayubu 1:5. Haleluya. Biblia inasema Ayubu 1:5, basi ilikuwa hapo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu ya wote ilivyokuwa. Kwani Ayubu alisema, yamkini Bwana hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo hao wana wa Mungu walikwenda kujihuzurisha mbele za Bwana, Shetani naye akaenda katikati yake. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Ndipo Shetani akamjibu Bwana kusema, natoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea huku na huko. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, huyo Ayubu yu akucha Bwana bure? Wewe kumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono yake umeibarikia, na mali yake umeiongeza katika nchi. Bwana asifiwe. Sema amina rafiki. Kwa hapa tunaliona baraza la Bwana. Watu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Ayubu anaamka asubuhi na mapema na kwenda kwenye baraza. Shetani naye anakwenda. Biblia inasema shetani ni mshtaki wetu. Kwa wakati sisi tunakwenda kujitetea, tunakwenda kulitafuta neno, tunakwenda kuliangalia shauri la Bwana, naye adui anapeleka mashtaka.
Biblia inasema utushtaki usiku na mchana. Pointi yangu iko wapi? Tunamuona huyu baba Ayubu anakwenda kwenye baraza la Mungu, anamwambia Mungu, naomba unitakasie wanangu. Kutakasa maana yake ni kumtenga mtu na kilicho kiovu. Na wewe tarehe tuliyoisema 2 itakuwa ni Jumapili, uje kwenye baraza la Bwana. Tunaanza kufunga siku 3 Ijumaa, Jumamosi tunakutana, Jumapili nataka liwe ni baraza kubwa ambalo miungu yote iliyotesa uzao wako miaka nenda rudi na kwenda kuhukumiwa kwa jina la Yesu. Kama ambavyo Bwana alimwambia Musa, nitaihukumu miungu ya Misri, nami nakwenda kuihukumu miungu ya kila kabila, miungu ya kila jamaa, miungu iliyokula ndoa yako, miungu iliyokula watoto wako, inakwenda kuhukumiwa tarehe 2. Twende kwenye baraza. Ayubu aliinuka asubuhi na watoto wake 10. Anabeba sadaka, anamwambia Bwana, wanangu hawa wengine siwaelewi elewi. Nawezekana wanakula viroba, inawezekana wanavuta bangi, inawezekana wanafanya zinaa, mimi sijui Baba. Naomba wanangu hawa uwalinde, uwatakase, uwaoshe. Ndicho alichokifanya. Bwana asipoulinda mji, wale wailindao wafanya kazi. Kwa kama unataka Mungu alinde, toka ndani ndio tulinde. Isaya 62 mstari wa 6. Nimeweka walinzi juu ya kuta zako, e baba, e mama. We mlinzi utanyamaza usiku wala mchana. Isaya 62 mstari wa 6, walinzi hawanyamazi usiku. Kwa Ijumaa hapa tunaweka kambi, Jumamosi tunaweka kambi, Jumapili hapa tarehe 2 judgment inatoka, hukumu inatoka. Oho, hukumu inatoka. Na natangaza rasmi, utatoka hapa ukiwa umeshinda. Kwa usiache mtoto wako nyuma, hata yule aliyeshindikana kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Anavuta, njoo naye, atakutana na Mungu anayefuta kuvuta. Wewe umepiga, umefukuza, imetosha. Nizamu ya Yesu. Wana wa Mungu walipojihuzurisha mbele za Mungu, shetani naye akahudhuria. Wanasali, shetani naye yumo. Wanasomesha, shetani naye anasomesha. Shetani akajihuzurisha, maana yake akaleta mabaya ndani ya familia. Baba unywi pombe, mtoto anakunywa pombe. Baba uvuti fegi, mtoto anavuta fegi. Baba hujui hata mstari mmoja wa taarabu, mtoto anajua mistari zaidi ya 200. Kaandika mpaka kwenye vitabu shuleni huko. I love you so much. Wakati Biblia inasema tuimbe tenzi, yeye ana nyimbo za kila mwimbaji anazo. Kakague madaftari yake utashangaa. Lakini hayo yote sio shida. Wana wa Mungu walipojihuzurisha, shetani naye akahudhuria. Shetani ni roho na Mungu ni roho. Unapoona mwanao ana roho nyingine, nenda kwenye baraza. Hujasema amina, ujielewi, nenda kwenye baraza. Wewe mwenyewe unagundua kwamba hapa nina matabia tabia mengine hajafa. Badala ya kusubiri ufumaniwe, nenda mbele za Bwana ujifumanie mwenyewe. Mwambie Mungu, kwa hali hii siendi mawenge too much. Unajiwekea mkono. Kasoma Isaya 6. Andika Isaya sura ya 6. Kuweka mkono juu yako, jiwekee mkono. Weka mkono kichwani.
Sema ole wangu mimi, kwa sababu ni mtu mwenye midomo michafu, ninakaa katikati ya watu wenye midomo michafu. Na leo ninakataa kuwa mtu mwenye midomo michafu, tabia chafu, mawazo machafu, fikira chafu. Leo nazikataa. Toka kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu. Kila wazo chafu nalikataa. Paulo anasema lililo jema nikiwaza kulitenda silitendi, lililo baya ndio linanijia. Nitafanya nini na mwili huu wa mauti? Kwa siku ya Jumapili tunafanya sachi. Unajikagua kwanza mwenyewe, ondoa boriti kwenye jicho lako, ndipo anze kuondoa na watoto wako. Kuna tabia nyingine ukiziangalia wanao wanazo ni za kwako zamani kabla hujaokoka. Umejizaa mwenyewe. Kama Mungu alivyokusaidia, tabia ikafa hiyo. Leo na hawa walete kimya kimya mbele za Bwana kwa jina la Yesu, unawavua magamba na magamba yao yatavulika. Kwa ninaona kitu kinakwenda kufanyika. Lakini nani atakwenda kwenye baraza la Bwana akauliza? Kuna wengine tumeokoka uzeeni. Kwa mtoto wako kwa hali hii mpaka uzeeni atakuwa nyanga nyanga. Ni heri tuombe mapema, tusiende huko. Tumwambie Mungu, hapa tunakuomba utusaidie. Ayubu alikwenda mbele za Bwana, alikwenda na watoto wake akawaombea. Shetani analalamika, anasema huyu hakuchi bure, wanaye wanasoma, huyu hakuchi bure, wanaye hivi na hivi. Ondoa mkono Mungu uone. Mungu alipouondoa watoto wote walikufa siku moja kumbe. Kumbe Mungu ndiye mlinzi. Narudia tena, kumbe Mungu ndiye mlinzi. Nasema Mungu ndiye mlinzi. Narudia tena, Mungu ndiye mlinzi. Na leo akulinde wewe na watoto wako. Kwa jambo la saba la mwisho tutakalokwenda nalo kwenye baraza la Bwana, tutakwenda kwenye baraza la Bwana kuweka agano kimadhabahu. Hello. Tutakwenda kuwatolea sadaka watoto wetu kama Yesu analipa deni. Ufunuo sura ya 5. Andika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 9 hadi wa 12. Anasema waimba wimbo mpya, wasema wastahili mwana-kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Bwana watu wa kila lugha, watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa. Neno kununua, sema kununua. Mahali ambapo kuna kununua kuna kuuza. Halo. Wangapi wamewahi kununua hapo chochote? Maana yake kuna anayeuza na kuna anayenunua. Kwa wewe lazima kwenye ibada ya tarehe 2 uje kuuza. Sema amina, hujaelewa. Yesu ananunua kwa kulipa damu. Wewe unauza, unamleta unayemleta madhabahuni, mwambie Bwana, huyu nakuuzia, awe wako, mtumie wewe kwa karama, kwa vipawa, kwa karama na vipawa, kwa karama na vipawa, Bwana ninakuuzia. Lakini kama uzi, Yesu anunui. Ndio maana waliambiwa wana wa Israeli kutoka sura ya 12, Mungu alimwambia Musa, kila familia ya wana wa Israeli watatoa sadaka. Kila mlango wa Israeli watatoa sadaka, kila nyumba mwana kondoo wa Pasaka. Pasaka sio sikukuu. Pasaka ni sadaka. Pasaka ni sadaka. Ndio maana Wakorinto 11, Wakorinto wa kwanza 11 anasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka. Kwa ili damu Ya mwana kondoo wa Pasaka iweze kuleta ukombozi, iweze kuleta ulinzi, iweze kuzuia mauti, ilibidi ipakwe kwenye miimo na vizingiti viwili vya milango. Kama mtu alijifanya hapaki, alikufa. Kwa Mungu anasema Kutoka 12:13. Kutoka 12:13. Kwa Mungu alikuja kuangalia damu. Hakuja kuangalia watu, damu. Kwa na Jumapili hata angalia mwanao anavuta bangi, au mwanao ni mzinzi, au mwanao si yukoje. Bwana ataiangalia sadaka unayotoa kwa ajili ya mwanao. Basi anasema waleteni mje mfunge sadaka kwenye pembe za madhabahu. Unamfunga hapa. Aende aendako hatakuja hapa. Aruke viunza rukavyo, lazima atarudi hapa. Sijui avute bangi mpaka anywe anachotaka kunywa, mwisho atarudi hapa, kwa sababu tutamfunga kwenye madhabahu kiagano. Kama mizimu inaweza ikampagaa mtu akarudishwa kijijini, kwenda kijijini kukaa kwenye viringe. Kiswahili ni viringe. Mtu mmoja akaja hapa analalamika, mdogo wake mwanasheria kabisa wa serikali kabisa, kaacha kazi karudi nyumbani kijijini. Kukafika kule ni kuvaa kaptura kwenda kwenye kilabu cha pombe, anarudi basi. Kaka wa kwanza yupo kijijini, wa pili alikuwa si manager wa nini, naye kaacha kazi karudi kwenda kijijini. Nilipokwenda kumwombea yule mama anamuombea yuko hapa, alisema nimuombee. Nilipoomba nikataka kujua, kaambia Mungu nakuja kwenye baraza kwa ajili ya familia. Kwa nini watoto wote wa kiume wanarudi kijijini, wamesoma, wanasubiri kwanza, wanasomesha doctor of, amemaliza sheria, ana ajira, mnamtegemea, kila familia jicho liko pale, wanamvuna, wanamrudisha bushi. Shida nini? Ule mzimu naongea unasema baba yao alimdhulumu shangazi shamba, akasema mtoto wa kike hawezi kurithi hapa kwetu huko Bukoba. Kwa hiyo kwa sababu shangazi anasema, kwa sababu ulisema wanangu hawatarithi na wakwako hawatarithi, sasa mrithi si mwanamume na wewe wakwako wa kiume hawatarithi. Akachinja mbuzi wake pale shambani, akasema anavyosema kwa jina la Mungu wake, akaondoka akafa. Shangazi kafa, baba kafa, kizazi kilichobaki hakuna mtoto wa kiume kurithi. Somesha kwanza, kwa sababu anasubiri kwanza usomeshe ili na wewe usikie machungu. Alafu anampiga saa, yupo kazini, anaacha kazi 24 hours, chizi chizi fresh, haokoti kopo, lakini kopo kashaokota. Anarudi nyumbani, hataki kazi, hajisikii. Haya mambo yamo. Nasema haya mambo yapo. Mimi nimekutana nayo miaka 22 naombea watu. Nasema kweli. Tatizo lililopo kanisa tunafanya masiara tu basi. Kwa hiyo mtu unamwambia mama, hapa mkakati lazima twende kwenye agano tukalibatilishe shauri la shangazi. Shangazi kafa, lakini maneno yake hayajafa. Esta 8 anamwambia Ahasuero, Hamani kafa, kaacha maandishi, tuandike barua nyingine kutengua. Kuna mambo rafiki yangu usipoyafuta yatawateseni. Naongea na kanisa. Kuna mambo msipoyafuta yatawatesa. Kuna mwingine namuuliza habari za kwao, hajui. Baba yake alipodhulumu, sasa wanafahamu alidhulumu shamba la shangazi. Lakini ukiwauliza wakwambie mpaka ongee na mapepo. Ndio baba alituambia, sisi tulifikiri hamna kitu. Hamna kitu, umechukua shamba la mtu. Hamna kitu, umechukua shamba la mtu. Ukimdhulumu mtu wa Mungu anakwenda mbinguni. Ukimdhulumu mtu wa mataifa anakwenda kwa shetani kufunga. Lakini wanakuambia ukiokoka, ukiokoka maana yake unavishwa uwezo wa kuyafuta yale ambayo hayapaswi kuwa kwako, kwa sababu unahesabiwa haki wewe kwa njia ya imani. Lakini imani yako iko wapi? Esta anamwambia Mordekai, Tumefunga. Hatua ya pili, twende kwa mfalme kwenye baraza. Mfalme aliandika barua akasema Wayahudi wote wauawe, Esther 3:13. Anayeweza kufuta ni yule mwenye mamlaka juu yake. Akaenda kwa mfalme wa Ahasuero akamwambia, bwana, yule jamaa akafa, aliacha na maandishi, na maandishi yako ukutani, tarehe fulani Wayahudi wote wanakufa. Sisi hatuko tayari kufa. Wangapi mko tayari kufa? Wangapi hawako tayari kufa? Sikiliza vizuri. Kama hauko tayari kufa, twende kwenye baraza la Bwana tukifute kifo kwa damu ya Yesu. Futa kifo kwa damu ya Yesu. Futa mabaya kwa damu ya Yesu. Futa mabaya. Ndiyo maana ya kwenda kwenye baraza. Kwenye baraza maana yake unakwenda kushtaki ili upokee haki. Sasa unamwambia mtu yeye anahangaika, hatulii. Unanielewa vizuri? Sasa tutakwenda wale ambao tuna mambo mazito tunahitaji kuyafuta, tutayafuta kwa damu ya mwana-kondoo. Lakini damu ya Yesu iokoe, lazima ufanye application, uiapply. Usipouendea msalaba, ukapeleka sadaka zako, ukamwambia Bwana, huyu namleta hapa asibanduke hapa, watambandua. Lakini ukimleta hapa kwa jina la Bwana, ukaiachilia sadaka, ukaisemea sadaka kwa mzaliwa wako wa kwanza, kwa mzaliwa wako wa pili, hakuna atakayembandua kwa jina la Yesu. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Shida tulionayo, tumepewa nguvu, hatuitumii. Kwa nikuombe, siku ya tarehe 2 ifanye kuwa siku maalum. Ulikuwa na sababu ya kutokuja, uje. Alika na jamaa zako wote. Somo hili nimelifundisha ili uelewe mapema. Nikilifundisha kwenye ibada tutapishana. Lakini nikifundisha kabla ya ibada, maana yake unaanza kwenda kufanya utafiti. Sisi haya. Hello. Nenda Waamuzi 6. Gideon anamwambia Mungu, kama we Mungu uko upande wetu, mbona haya yametupata? Kuna mambo yamekupata kwa sababu kuna watu walisababisha upatilizwe. Nataka kila familia mnafahamu historia yenu. Nyinyi ni akina nani kwa kuzaliwa, mnatoka kwa nani? Yesu anapokuja kununua, ananunua watu wa kila kabila. Kama wewe ni kabila langu Mwaya, Mwaya wa wapi? Unanisikia vizuri? Anasema kabila. Kabila kweli Mnyarukoro, kabila Mkuria, Mjita, sawa. Anasema akishaangalia kabila lako, anaangalia jamaa, roots, Uruganda, ukoo wako ni ukoo wa kina nani? Kwa sababu wote sio Wahaya. Wanaweza wote wakawa Wakuria, wakawa Wahaya, lakini ukoo wa nani? Ukoo wa Katunzi au ukoo wa nani? Tukifika kule tunatawanyika, kila mtu anakwenda na ukoo wake, na kila ukoo wana mzimu wao, kila mkoo wana mzimu wao, kila ukoo wana madhabahu yao. Kwa usije ukasema napambana na mizimu ya Wahaya, haya Wahaya watapigwa, lakini wa ukoo wako. Akawanunua watu wa kila kabila, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa. Kuna vitu vingine viko juu yetu kwa sababu tuko Tanzania. Kuna ile miungu inayotumikisha kitaifa, umaskini wa kitaifa, ulevi wa kitaifa, ujanja ujanja wa kitaifa, mapepo ya kitaifa ambayo yanakaa kwenye lango la nchi, tutapambana nayo katika ulimwengu wa roho. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Mimi nakuandaa. Ili somo Mungu amenipa Ijumaa usiku hapa kwenye maombi. Kwa nalisema nikiwa ni somo jipya. Sijawahi kuongea habari ya baraza, tutakwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuhakikishie katika jina la Yesu, Jumapili hapatoshi hapa. Kuna miungu mingine itatembelea visigino kwa jina la Yesu. Wale waliokufanya ngoma watachezwa ngoma hapa. Wale waliokuambia inama tupite watainamishwa hapa.
Wale waliokuambia hutainuka wataona unainuka mbele yao. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nikwambie rafiki yangu, Mungu yupo kazini. Mungu yupo kazini. Akisema amesema Mungu wa Elia. Akisema amesema Mungu wa Elia. Nasema akisema amesema Mungu wa Elia. Yesu akisema amesema, hakuna atakayepinga. Inua mikono yako, taimba wimbo huo.
Bwana utatenda.
Umesema Mungu wa Elia.
Oh Yesu ukisema, Bwana utatenda. Oh Yesu ukisema, oh Bwana utaonekana.
Inua mikono yako ukisema umesema. Umesema Bwana. Ukisema umesema Mungu wa Elia.
Oh Yesu ukisema,
Ukisema umesema Bwana.
Bwana utatenda. Oh Yesu ukisema, Bwana utaonekana.
Imba kwa sauti yako, fumba macho yako.
Oh Yesu ukisema,
Nataka nisikie watu wanaoimba. Ukisema umesema.
oh Yesu ukisema, Bwana utatenda.
Inua mikono yako juu kabisa. Ukisema.
Oh Yesu ukisema, oh Bwana utaonekana. Oh Yesu ukisema, Bwana.
Inua mikono yako juu ukisema umesema Bwana Yesu. Umesema.
Oh Yesu,
Riaka sakarama shakaba.
Bwana utatenda.
Bwana, watu hao wanawaleta kwenye baraza lako.
Oh
Reke sekerema sakarama shakaba.
Bwana,
Imba kwa sauti yako kisema umesema. Imba umesema.
oh Yesu.
Nakuita mfalme, onekana kwangu leo, onekana kwangu leo, onekana kwangu leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ramba barabaraba, indiriburiaraba, randaraba kairaba, indaraba kairaba, riakataka saira, riakataka saira. Anza kuomba mama, pasua baraza lao wako waliokushikilia kwenye mabaraza ya uchawi, piga mabaraza yao, baraza la waganga, piga baraza lao Baba, napiga wale walioshikiliwa kwenye mabaraza, mabaraza ya majini, mabaraza ya mizimu, napiga vikao vyao, walikushikilia mababu, napiga mababu zako kwa jina la Yesu. Hilo baraza lao leo nalitawanya kwa damu ya Yesu Kristo. Yakata karabaira, yakata karabaira, piga kelele leo, kataa shauri lao, kataa shauri la waganga, kataa shauri la wachawi, kataa shauri la majini waliokamatwa kwenye mabaraza ya wachawi. Leo mabaraza yao yanapigwa sasa, yanapigwa sasa. Baraza la Kalimanzira leo linapigwa sasa. Baraza la babu yako leo linapigwa sasa. Baraza la majini leo linapigwa sasa. Rakata karabaira, inua mikono dada, liko baraza lao, liko baraza lao. Waliandika jina lako wakasema huyo dada hatasoma, hatazaa. Leo ninapiga operation kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakataka, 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 rakataka. Hilo baraza lao, hilo baraza lao, baraza la wachawi, baraza la waganga, leo linapigwa choto kulia kwa moto. Hilo baraza lao, piga hilo baraza, piga hilo baraza. Walikuroga mama kwenye vikao vyao, Gloria Sairabo, hilo baraza, hilo baraza lao, hilo baraza lao, shughulika na yule kule kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kemea kwa nguvu. Wanapigwa, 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 wanapigwa. Inua mikono, hilo baraza, hilo baraza, piga baraza, piga baraza, piga baraza, piga baraza, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uliandikwa, uliandikwa, uliandikwa kwenye baraza la wachawi, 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 wanapigwa, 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 wanapigwa. Waliokamata hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako, hiyo ndoa yako. Pambana dada, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa, wakulao wanaliwa. Piga hilo baraza, omba kwa imani. Walisema hutazaa, hilo ni baraza lao, hilo ni baraza lao, hilo ni baraza lao, hilo ni baraza lao, hilo ni baraza lao. Inua mikono kanisa, walikuweka kwenye baraza. Yesu anasema njooni kwangu, njooni kwangu, njooni kwangu. Operation, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao, nyinyi nyote msumbukao, nyinyi nyote msumbukao, nyinyi nyote msumbukao. Inua mikono. Dada amesumbuka, dada amesumbuka. Naliona baraza, naliona baraza, naliona baraza, baraza la wachawi, naliona baraza, baraza la waganga, naliona baraza, baraza la mizimu. Leo linapigwa, piga kwa moto, piga kwa moto. Inua mikono yako leo, natangaza hukumu. Dada, tangaza hukumu kwenye baraza la Bwana. Watangazie leo, shoto kulia kwa moto, watangazie leo, aliyelala kalala. Inua mikono, inua mikono. Walisema huyo azae kufa kufa, kataa kufa kufa, kataa mapoza, kataa mapoza, mapoza yanaondoka kwa watoto wako, watoto wako, watoto wako, watoto wako walisha wakamata. Inua mikono, riaka saira, riaka saira, riaka saira, riaka saira, riaka saira, riaka saira. Inua mikono kanisa, hii ni saa yako, hii ni saa yako. Hili ni rabaraba, riakataka, riakasaka, riakasaka. Kila aliyekamata uchumi, uchumi wako waliokamata kwenye baraza la mtaa, kwenye baraza la mtaa, kwenye baraza la soko, kwenye baraza la soko, wamekaa vikao. Kikao cha kwanza na kisambaratisha, kikao cha pili na kisambaratisha, kikao cha tatu na kitambaratisha, kikao cha nne sambaratisha. Walikamata ndoa, walikamata pete. Omba kanisa, omba kanisa, inua mikono leo, naachilia, leo naachilia hicho kichwa chako, hicho kichwa chako, hilo baraza, hilo baraza, baraza la ukoo, baraza la ukoo. Waliuza, waliuza mikono yako, waliuza maisha yako, waliuza watoto wako. Inua mikono kanisa, huu ni wakati wako. Barabakaira, baraza la kifafa, toka, achilia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Piga twende, piga twende, piga twende. Wakulao wanaliwa. Inua mikono, inua mikono. Napiga hilo baraza, napiga hilo baraza. Yuko dada, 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 hataolewa. Baraza limekaa. Inua mikono, napiga baraza lililochukua ndoa. Toka pepo, toka pepo uliyekaa kwenye ndoa, uliyekaa kwenye ndoa. Inua mikono yako, ndoa yake naachiwa, ndoa yake naachiwa. Inua mikono na kwenda kwenye baraza, na kwenda kwenye baraza. Walikamata ndoa yako, mwacha chomoke. Walikwenda kwenye ndoa yako, pasuka, pasuka. Inua mikono. Hii ni vita, hii ni vita, vita langoni, vita langoni, vita langoni, vita langoni, vita langoni. Inua mikono yako, vita langoni kwa jina la Yesu, vita langoni kwa damu ya mwana-kondoo. Piga lango hilo, piga lango hilo. Walizuia ndoa yako, walizuia ndoa yako, walizuia ndoa yako. Anza kuomba, omba mama uliyelala, amka, amka, Umelazwa usingizi, piga miungu inayokupumbaza ili usiombe. Anza kuomba. Chachamaa, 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 chachamaa. Piga hilo baraza lao, piga hilo baraza lao, piga hilo baraza lao, piga baraza lao. Walikunyang'anya pepe, piga hilo baraza lao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hilo baraza la uganga, piga kelele baraza, piga kelele, inua mikono. Wanapigwa sasa, wanapigwa sasa. Ninaona vikao, ninaona vikao, ninaona vikao. Anasambaratishwa mwenyekiti wa kikao, anasambaratishwa mwenyekiti wa ukoo, anasambaratishwa bibi wa ukoo, anasambaratishwa babu wa ukoo, anasambaratishwa, anasambaratishwa. Inua mikono, inua mikono, nasambaratisha, nasambaratisha. Wewe inua mikono. Mimi najua, naviona vikao, naviona vikao vya kuzimu, naviona vikao vya kuzimu, naona vikao vya sita sita. Wamekamata karama yako, karama yako. Inua mikono. Naona kikao kinachoua karama, kinachoua vipawa. Walisema huyo tukimwacha, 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 huyo tukimwacha. Wameapa hawakuachi, hawakuachi wahudumu, hawakuachi, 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 ha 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 ha, hawakuachi, hawakuachi. Wameapa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wameapa, wameapa, nami naapa kwa jina la Yesu. Walio hapa hawakuachi, watakuacha leo, wanakuacha leo. Inua mikono. Naliona baraza, baraza lao, baraza lao, baraza lao, baraza lao limeapa. Hawaachii ndoa yako, hawaachii mme wako, hawaachii mke wako. Piga kelele leo, waachie sasa, waachie sasa, wanaachia sasa. Inua mikono, operation, wataachia, wanaachia, wanaachia. Mani to mani, mtu kwa mtu, aliyefungwa njia panda, aliyefungwa ndoa yake, mtu kwa mtu, mtu kwa mtu, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo, wanakuachia leo. Piga kelele, piga kelele, inua mikono, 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 piga kelele, inua mikono. Hii ni saa yako. Tunakwenda kwenye baraza. Baraza walikukamata kwa harari, wanadai damu, microphone zilie, wanadai damu, wanadai damu, wanadai damu, wanadai damu, wanadai damu, wanadai damu, kidadai damu, wanadai damu. Inua mikono, wanadai damu. Inua mikono kanisa, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Wanadai damu, kataa damu yako, hawatainywa, hawatainywa damu ya watoto wako, damu ya mme wako, damu ya mke wako. Naiona ajali, wanataka ufe kwa ajali, wanataka mme wako afe ili uadhirike. Oriaba, iaba, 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 pisha, pisha kwa moto, pisha kwa moto. Wanataka uadhirike, pambana. Hilo ni baraza, hilo ni baraza, hilo ni baraza, hilo ni baraza, hilo ni baraza. Wamesema huyo mama tutamkomoa, tutamkomoa, tutamkomoa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Vita hii ni vita wanangu, pambana, pambana. Baraza limekaa, baraza limekaa, baraza limekaa, baraza limekaa, limeandaa ajali, limeandaa ajali, limeandaa ajali, limeandaa ajali, limeandaa vichomi. Baraza limekaa, limeandaa vichomi. Baraza limekaa, wanataka mke wako, wanataka mme wako aibike afe, aibike afe, aibike afe. Baraza la uchawi, baraza la uchawi, inua mikono. Naiona sindano, wameamua kudunga sindano, sindano ya magonjwa. Toka sindano ya magonjwa, toka kwa damu ya mwanakondoo, yeye aliyedungwa sindano, sindano ya mauti naiona, sindano ya kifo. Mama, mwezi wa 10 wameapa utamaliza. Leo nakwenda kwenye baraza, leo twende kwenye baraza. Naikamata mauti, naikamata mauti, naikamata mauti, naikamata mauti, Na ikamata mauti. Inua mikono kanisa, piga mauti kanisa, piga mauti wanangu, piga mauti baraza limeleta kifo, piga mauti baraza la kifo, piga baraza la kifo. Wakamkamata Yesu, wakampeleka kwenye baraza. Piga hilo baraza, baraza la kifo, anza kulipiga, piga baraza la kifo, piga, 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 piga baraza la kifo, baraza la kifo, baraza la kifo, limeshakaa, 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 limeshakaa. Hilo baraza la kifo la mauti nalisambaratisha kwa damu ya Yesu. Huyo afi, huyo afi, ufi, ufi. Piga kelele ufi, piga kelele ufi, piga kelele ufi, piga kelele ufi, piga kelele ufi. Napambana bado, napambana bado, napambana bado, pambana bado, napambana bado, napambana bado, napambana bado, napambana bado, napambana bado. Baraza lao, baraza lao, baraza lao, baraza la kifo. Pambana, tatiza muombi, mnafanya maneno, pambana na kifo. Hilo ni baraza, baraza la kifo, baraza la kifo, baraza la kifo, baraza la kifo. Ilishakaa pale Kagera, pale Kagera walishakaa, walishakaa kwa babu yako, kwa bibi yako, kwa jina la Yesu. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono, inua mikono, inua mikono. Pambana, pambana na hilo baraza, na hilo baraza, baraza la kifo linaondoka, linaondoka, linaondoka. Baraza la kifo linaondoka, baraza la kifo linaondoka. Inua mikono, kataa baraza, baraza la kifo, baraza la kifo. Inua mikono, pambana kanisa, tupa kifo. Naongelea kifo, naongelea kifo, naongelea kifo. Naliona baraza limeshakaa, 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 limeshakaa. Hilo baraza la kifo, toka, achia, toka mauti. Inua mikono, tupa nje kifo, tupa, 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 tupa. Wamekaa kwenye miguu, wamekaa kwenye miguu yako, wamekaa kwenye nyonga yako, wamekaa kwenye kifua chako, wamekaa kwenye nyonga yako, wamekaa kwenye macho, wamekaa kwenye miguu, wamekaa kwenye tumbo. Kifo chao, kifo, kifo kinaondoka, kifo kinaondoka. Tupa hilo baraza, tupa hilo baraza, tupa hilo baraza, tupa hilo baraza, tupa hilo baraza. Bado chaomba na kamata kifo. Walishaweka kitanzi, wanataka ufe, wanataka ufe, wanataka ufe. Inua mikono, utapata hasara usipokataa kifo, usipokataa kifo, usipokataa kifo. Naliona baraza, toka baraza la wahaya, baraza la mizimu, baraza la kifo, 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 hilo linaondoka. Anza kupiga maombi yanapaya, maombi yanapaya, maombi yanapaya. Piga mama, hakuna atakaye kuombea. Ingia kwenye malango yako, piga baraza la kifo, piga baraza la kifo. Ninaambiwa kifo, ninaambiwa kifo. Kuna baraza limekaa, wanataka ufe, wanataka ufe, wanataka ufe, wanataka ufe. Kwa jina la Yesu, hilo baraza la kifo, hilo baraza lao limefutwa, shauri lao kwa jina la Yesu. Shauri lao linafutwa, shauri lao linafutwa, shauri lao linafutwa kwa damu ya Yesu. Shauri lao linafutwa kwa damu ya Yesu. Waliopanga ukomoa na wakomoa wao, na piga, piga kwa damu ya Yesu, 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 piga kwa damu ya Yesu. Wamechinjwa kwa damu ya Yesu, tunawachinjiria mbali. Piga miungu yao, piga baraza la kifo, piga baraza lao, piga baraza lao, piga baraza lao. Inua mikono, baraza la kifo, baraza la kifo, piga, pindua meza. Wamesema tunamkomoa, tunawapiga wao. Inua mikono na pambana, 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 kuna baraza, pambana, kuna baraza, pambana, kuna baraza, pambana, kuna baraza. Nimewafundisha wana Mungu, hili somo amenipa Bwana kwa ajili yenu leo. Mnaona mambo yanavyotendeka. Walishakaa baraza, walishaamua, kikao kimeamua, kikao kimeamua kinyume na kanisa, nasi tunasimama kinyume na kila kikao cha kuzimu. Tunaleta watu kwenye malango haya, tunapambana na kuzimu. Futa maneno ya watesi, futa maneno ya wachawi. Kuna mtu amenyang'anywa kipawa chake, una mkono wa biashara wameuchukua.
Una mkono wa kazi wameuchukua. Yeye aliyenyang'anywa Ramasakaba kipawa. Ulinyang'anywa kipawa. Ulinyang'anywa kipawa. Inua mikono, nataka mikono iwe juu. Nahangaika na watu wengi. Moyoni kuna usumbufu mwingi mno. Umemkamata huyu dada kwenye baraza lenu. Mlimpa chakula kwenye ndoto. Mlimpa chakula kwenye ndoto. Huyo mwingine mlimvisha pete mkamuoa. Mnasema ni kiti chenu. Mmekaa kwenye akili yake na ufahamu wake. Wamesema tukimwacha huyu ataharibu ukoo mzima. Wamesema tukimwacha huyu, mwacha pite wewe brother. Come on. Katika jina la Yesu. Wamesema huyu tukimwacha. Inua mikono. Hii ni vita ya kimadhabahu. Inua mikono. Baraza limekaa. Wamesema wakikuacha wewe utatajirika. Utatajirika. Wamesema huyu tukimwacha. Inua mikono. Nashughulika na mtu wa Mungu tu. Shughulike na mtu aliye na mambo yake. Tukimwacha huyu akaolewa, tukimwacha huyu akazaa, tukiacha huyu akazaa, watoto wake wakaolewa, wataringa. Kuna watu wamekuonea wivu. Control, control, shoto kulia. Na mikono. Kuna mtu ameonewa wivu kazini kama alivyoonewa wivu Danieli. Hawataki ukae kwenye kiti cha ukurugenzi. Ninaliona faili lako wanalizika. Naliona jina lako wanalipeleka kwa mganga. Naiona karamu yako wanaifisha, wanaizika. Toka kwa damu ya Yesu. Baba, naachilia nguvu za Roho Mtakatifu zipenye. Wewe Roho Mtakatifu ni moto. Kanisa lako limepigwa, watu wa Mungu wamepigwa. Inua mikono, kuna baraza inalochukua fedha yako. Baraza la chuma ulete. Baraza la chuma ulete. Hawataki wakuone kwenye biashara hiyo. Hawataki waone uzao wako unaendelea. Wamewanyang'anya vipawa na leo vipawa na virudisha. Katika jina la Yesu. Uweza wake Yesu unashuka. Uweza wake Yesu unashuka. Uweza wake Yesu unaingia kwako. Na uona mzimu wa nyoka. Na uona mzimu wa nyoka. Kwenu kuna joka linaabudiwa. Naliona lipo kwenye kichwa chako joka. Na kunyang'anya macho hayo ya nyoka yaliyomezwa na nyoka. Toka joka, mwana machoka. Wewe joka uliyekaa kwenye mgongo, uliyekaa kwenye tumbo, wewe joka na chui, piga kelele. Fisi wakisukuma, fisi wakisukuma, fisi wakisukuma. Maisha yako yamo kwenye maagano, warisha kunyang'anya. Baba, tunapambana sahi, tunapambana na baraza, baraza la waganga, baraza la wachawi. Kila mtu inua mikono yako, anza kupiga uchawi, piga uganga kwa damu ya Yesu, piga baraza la wachawi, piga baraza hilo, wanyang'anye fedha yako, wanyang'anye watoto wako, wanyang'anye mali yako. Anza kuomba sasa. Oraba sairaba, riandaraba kairaba.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri Binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo